Biblia inasema Goliath akaanza kutukana, akawa anatamba. Mfalme Sauli naye ameinama, amefadhaika. Jeshi lote limeinama, limefadhaika. Wakati natafakari maneno haya, wakati nawaza maneno haya, Daudi hakuwa amefika bado. Biblia inazungumza Goliath akatukana asubuhi, akatukana jioni, muda wa siku 40 anatamba. Wakati nasoma maneno haya nikaanza kutafakari, najiuliza maneno haya kwamba Mungu ulikuwa wapi wakati Goliath anatukana namna hii? Ulikuwa wapi siku zote hizo? Ulikuwa wapi Mungu? Wakati natafakari hayo, Mungu akawa ananisemesha akasema, sikiliza, nilikuwepo hapo hapo, isipokuwa nilikuwa nasubiri nani atakayechukua hatua ya kwamba ninakwenda kupigana naye ili niende pamoja naye. Mimi sikuwa mbali, nilikuwepo hapo hapo, ila nasubiri nani atakayechukua hatua ya kwamba na Goliath sio chochote, Goliath sio lolote mbele zangu mimi Mungu muumbaji. Nilikuwa nasubiri nani atakayechukua hatua. Oh, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nani atakayechukua hatua? Kumbe Mungu, unaweza ukawa na mateso, anakutazama, anataka uchukue hatua. Biblia inasema ndipo huyu mtu anayeitwa Daudi alipojitokeza, anaonekana ni kijana mdogo. Wakati anafika pale, Daudi ana kombeo lake, ana manati yake iko pale. Wakati Goliath anamtazama, akamdharau, akaonekana ni kijana mdogo asiyeweza chochote. Kumbe Mungu anataka mtu ambaye atachukua hatua ili aende pamoja naye. Daudi akasimama, akawapungia mkono maaskari walioko pale, akawaambia, jamani, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Goliathi, mimi nitakwenda kupigana naye. Kwa muonekano alionekana ni kijana asiyefaa, ni kijana ambaye sio mpambanaji. Nataka nikwambie jambo lolote lile, ukichukua hatua, Bwana akaenda pamoja nawe. Bwana hana historia ya kushindwa. Vita yoyote ile, Bwana akiingilia kati, lazima upokee ushindi. Haijalishi umesoma au haujasoma, Bwana akiingilia kati, vita yoyote unayoipigana, nawaambia watu wa Kasulu, vita yoyote Bwana akiingilia kati, lazima uinuke kushinda. Lazima ushinde kwa jina la Yesu. Lazima ushinde kwa jina la Yesu. Haijalishi wewe ni mwanamke ambaye una yeboyebo za bluu na kijani, Yesu akiingilia kati hiyo vita utaibuka ushindi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alionekana Daudi ni kijana asiyefaa, alionekana ni kijana wa kawaida tu, lakini kumbe Mungu ameingia ndani ya Daudi. Anasema sasa sikiliza, wewe ni kijana sawa, lakini nakwenda kukutumia. Akaonekana hafai. Sauli akamtazama, anaonekana hafai. Ndipo Daudi akaanza kumpa shuhuda za ushindi. Anamwambia, sikiliza Sauli, nilipokuwa machungani, dubu alipokuja nikalalua, simba alipokuja nikalalua. Halafu kilichonifurahisha zaidi, Daudi akajivua gamba, akamwambia, ewe mfalme Sauli, sikiliza, sikupigana mwenyewe, Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, yule Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele, ndio atakaye kwenda kupigana. Sauli aliposikia maneno hayo akasema, kama ni Mungu enenda zako kwa amani, kama ni Mungu sina kiukenzo chacho, kama ni Mungu sina kiswali kingine, kama ni Mungu sina ubishi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nazungumza na watu wa Kasulu. Inawezekana Goliathi wako, kuna mchawi anasumbua watoto wako, kuna mchawi anasumbua biashara yako. Nimelileta jina la Yesu Kristo, nimeleta jina la Yesu Kristo, nimeleta jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni utoshelevu.
Chukua hatua. Ukitaka salama ya maisha yako, ukitaka salama ya biashara yako, chukua hatua. Unasema mimi kwa kweli mambo ya ulokole haya, mimi kwa kweli na dini yangu. Utabaki na dini yako, lakini wajanja wanaenda kwa Yesu Kristo. Wajanja wanakimbia kwa Yesu Kristo. Wamama waliookoka wanakimbilia kwa Yesu. Vijana leo wanakimbilia kwa Yesu. Hale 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 hale. Haleluya. Chukua hatua.